Ni financial discipline, kuwa na nidhamu ya kifedha.
Na hapo pagumu hapo.
Sasa kuwa na nidhamu ya kifedha sio lazima uwe na fedha nyingi, na msingi sio kwamba unapata ngapi. Msingi ni kwamba kile unachokipata vipi unakitumia kwa ajili ya kufikia malengo. Mtu anaweza akawa anapata fedha nyingi sana nje ya matazamio yake, lakini matumizi yake si mazuri. Kwa hiyo financial discipline ni jambo la msingi. Kwanza ujue unapata ngapi katika vyanzo vipi vya halali, lakini namna unavyotumia,
Namna gani unatumia?
Namna gani unatumia. Sasa kuna kutumia kwa maana ya spending, lakini kuna kutumia kwa maana ya kuwekeza. Sasa Kiswahili ni kutumia, lakini lazima mtu ana nidhamu ya kujua kwamba kwenye kiwango mimi ninachokipata kiasi fulani nitatumia katika matumizi ya muhimu na ya msingi, na kiasi fulani nitatumia katika kuwekeza, kwa sababu tayari umeshapata,
Tayari unacho.
Tayari unacho. Lakini hatari inayotumika kwa watu wengi, wanatumia kabla ya kuwekeza, wanatumia kabla ya kuweka akiba. Hiyo ni nidhamu mbovu. Nidhamu sahihi ni kwamba kile ninachokipata, yawezekana kipato changu ni shilingi 20,000 kwa siku,
Naam.
sawa sawa, eh? Lakini kile nilichopata shilingi 20,000 kwa siku ambacho Allah ndo ameniruzuku, haina maana nitumie chote.